Mchele ya Mwea na Ahero, usiambie mambo ya vision ya 2060. Wanataka usimamishe kulete mchele kutoka nje, mchele yao inunuliwe hapa Kenya. Hapana ahidi hao mambo ya 2060. Wanahitaji hiyo pesa saa hii wapeleke watoto shule. Ukiingilia mambo ya mahindi katika bonde la Ufa kwao nyumbani, iko 70% crop failure kwa sababu fertilizer ililetwa gushi, fake fertilizer, so there is crop failure. Sasa wale wakulima wa mahindi hawataki waambiwe mambo ya 2060. 2060 ni mbali sana, wanataka wasikie kwa nini waletewe fertilizer
Ladies and gentlemen, the former deputy president who serves as the DCP party leader has done it again. Remember, DCP won the Ol Kalou by-elections with a landslide with over 40, 30,000 actually votes, which the government party, UDA party, the ruling party, scored 5,000 votes, a margin of more than 30,000 votes. Now has given and delivered a raw message, a fearless message to President William Samoei Ruto during a church service at St. Paul Catholic Murangaro, Kinangop, Nyandarua County. He has told off the president the message he has delivered to the president may land him in trouble. Let's listen to Rigathi Gachagua's fiercely message and raw message to President William Samoei Arap Ruto today.
Ya mchele ya Mwea na Ahero, usiambie mambo ya vision ya 2060. Wanataka usimamishe kulete mchele kutoka nje, mchele yao inunuliwe hapa Kenya. Hapana ahidi hao mambo ya 2060. Wanahitaji hiyo pesa saa hii wapeleke watoto shule. Ukiingilia mambo ya mahindi katika bonde la Ufa kwao nyumbani, iko 70% crop failure kwa sababu fertilizer ililetwa gushi, fake fertilizer, so there is crop failure. Sasa wale wakulima wa mahindi hawataki waambiwe mambo ya 2060. 2060 ni mbali sana, wanataka wasikie kwa nini waletewe fertilizer ambaye ni nzuri ya kuwasaidia. Tukiingia pale mambo ya majani chai, imewekwa levy ya 0.8% ambaye imefanya wale wananunua majani chai yetu wakatae. Sasa bonus ilikuwa 45 shillings mwaka uliopita, sasa itaenda chini. Hao wakulima ya chai hawataki hiyo levy imewekwa, hawataki mambo ya 2060. Wanataka tuangalie vile watapata faida kwa ile ukulima wanafanya ya chai. KCC hii ya Nyahururu imefungwa, wakulima ya maziwa hawajalipwa mwezi 4. Ile pesa ilikuwa ilipe wakulima ndio imekuja Ol Kalou, ndio ilikuwa na mwagwa pale. Na hii mjumbe wenu Kwenya alikuwa anabeba pesa na gunia imejaa kwa boot, pesa ya wakulima wa maziwa pale Nyahururu. KCC imefungwa, ile ilikuwa nasaidia wakulima wetu hapa Nyandarua, na wanafunga kwa sababu wanataka wainunue, wangetaka icollapse wanunue. Hayo ndio maneno ambayo watu wanataka kujua. Rais, hapa Nyandarua nikiwa kazini nilipigana na pombe haramu ya kuua watu, imerudi haijarudi? Hawa watu watauawa na hii pombe. Wewe unaambia wangoje 2060 na wanauawa na pombe. Tungetaka kujua mpango yako ya kumaliza hii pombe. Kwanza iko moja inaitwa Gathurigui inaua watu, si iko hiyo? Maneno ya 2060 wachana naye, hiyo ni vipindi, ni sinema. Hawa watu wanataka kujua, hawa watu ya Kenya wanataka kujua goons umelete Kenya. Jana wameingia pale SGR ya Express Highway, goons wameenda hapo karibu 1 hour, wamenyang'anya watu pesa, saa na masimu na wameenda, hakuna polisi. Na huyu rais na waziri wake walikuwa wamesema mambo ya goons imeisha. Jana tu goons wamevamia watu Express Highway pale kwa SGR. Wakenya wanataka kujua hii mambo ya goons ulilete utamaliza lini? Wacha kuambia mambo ya 2060. Hiyo ni vipindi ambayo hawezi fanya kazi. Kwa hivyo mimi niseme nikimalizia niseme Tuko na El Nino inakuja, na hii mvua ya El Nino itatatiza nchi hii. Kwanza hapa Nyandarua, kila wakati iko mvua tunapata maafa, tunapata hasara kubwa sana. Rais William Ruto na serikali yako, kuliko utupangie mambo ya 2060, hiyo ni mbali. Hii El Nino inakuja mwezi ujao. Mpangilio yako ya kuzuia watu wauawe na El Nino, El Nino isiharibu mali ya watu, watu watasaidiwa namna gani? Hiyo ndio mambo ya maana, sio hii ya 2060. Hiyo ndio mambo tungetaka uongee juu yake. Na tumeona Attorney General kwa hii kikao, rais amesema ati kila mtu asungumuse mambo ya 2060. Ati Attorney General anapanga ati zile sheria zinataka kurekebishwa. Tuko na habari ati wanataka kupendekeza vile William Ruto ameona kura hii ya presidential hawezi pita, ati wabadilishe katiba, ati walete parliamentary system, na ndio Aden Duale anasema ndio wanunue wabunge vile walinunua, anifukuze ofisi aendelee. Yeye sasa ameona hii uchaguzi ya presidential hawezi pita. Sasa angetaka, kwa sababu wabunge ni rahisi kununua pale Ol Kalou, amejua kununua raia ni ngumu. Hao raia kwanza Ol Kalou ni kichwa ngumu kama Riggy G. Si ni kichwa ngumu? Sasa ameona raia huwezi nunua, watu rahisi kununua bei ni wabunge, isipokuwa wachache hao wakina Kafamedo, wakina Wanjiku, ambaye ni watu wako na msimamo, lakini wabunge wengi ni watu ya kununuliwa. Sasa Aden Duale anasema tunataka tutoke presidential system tuende parliamentary, because rais anajua kununua wabunge ni kitu rahisi, anaweza nunua wabunge ati wamrudishe aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kupindua mulete referendum, tutaiangusha. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali kubadilisha mfumo wa uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo yangu ilikuwa ni hayo, ndio niseme mambo mbili tatu ya nyumbani. Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathogo mũkeyũmia, ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu nĩguo nĩngenete mũno nĩ andũ a Nyandarua, andũ a Karau, andũ aitũ no mwage kũmenya ũrĩa mũrekire. Nĩ mũracokeirie nyũmba itũ gĩtĩo, nyũmba itũ handũ ya rũma kuma Loitoktok gũthiĩ Mpeketoni, gũthiĩ Londiani, gũthiĩ Burnt Forest, gũthiĩ Kitale, Nakuru, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Embu, Meru, Tharaka Nithi, gũtirĩ mũndũ warĩ toro igĩtarwo.
Kwani yule jamaa ametuzimia mic? Ametuzimia mic ama? Unajua hata tunaweza withdraw sahi. Tunaweza toka. Ni kama ametuzimia mic. Tutoe.
Inyuĩ nĩ mwarĩ toro? Nĩ mwetereire?
Haezi, haezi.
Gũtirĩ mũndũ ũtetereire kũmenya Karau ĩgwĩka atĩa, tondũ andũ aitũ othe nĩ mendaga gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ gĩcoke, tondũ nĩ tũkĩmenirwo mũno, twarumwo mũno, twanyararwo mũno.
Anang'ang'ana. Haezi. Hata mimi akiniona hata itakuwa shida.
Andũ a Nyandarua ngiuga nĩ gũkũ nĩkuo headquarter ya itungati, ndihĩtĩtie, nĩ mũrarũgamĩrĩra na nyũmba itũ na njĩra nene mũno.